Chitab Kalenjin tesetai tetutietab nenetesetai, kimite kebeberta nebo Talent Central 1 on 1, kimite ak Regan Travels. Tebutik alak tugul cheitinye eng Regan Travels, ingia pale Facebook, mite pichait nekakinde nebo Regan Travel, inde yotok tebutieng'ung neitindoi eng inendet asiketebe as we go. Haya, kuna mche kebe maswali, kuna Joan Chepto, msalamie sana Regan Travels na muulize social handles zake ni gani, Facebook, TikTok na pia YouTube, so that you can subscribe and share.
Handle zangu za platform za media, nikianza na TikTok ni Regan Travels ama E-Town Guy. Regan Travels, E-Town Guy, utanipata pale. Niko almost 32, niko almost by leo 33K followers. Utaona that's my account. Ukienda pale Facebook, Regan Travels bado, utapata followers niko 5.1, heading 5.2. Tukienda pale YouTube, which is my new platform nilifungua juzi after the song vile nilipostia Mapenzi. Ni Regan Travels bado, na hapo utakuwa umenipata vizuri.
So YouTube umesema ni Regan Travels.
Regan Travels. Na pia,
yeah, so ameche obe YouTube osachan kityo Regan Travels. Subscribe kama hujasubscribe, ngot ko kakisubscribe and kindly share asikomuch koityi biik chechang. That way ko kakisupporten. You know, the more subscribers chetindoi, ko the more at least he's going to earn and be able to atutolee songs mob. Ako na talent, hata nyinyi mwenyewe mnaona tu kijana ako na talent, ni support tu ndio anadai. So please, ongesubscribenji YouTube, Regan Travels, subscribe, share, ifikie watu wengi, that way tutakuwa tumemsupport. Aya. Kuna Dennis, thanks for inspiring new artists. May God continue to bless you. Oh, thank you so much. Oh, wow, Dennis. Shukran. Lydia Kiptoo, msalamie, watching nikiwa huku Moiben, Regan Travels to the world. Aki, umetuinua sana, continue inspiring na uendelee kutoa songs kali kali. Tafadhali, unaweza niimbia hiyo song ya Mapenzi, 'cause yo, I love it so much.
Okay, hiyo ngoma inaenda: Nyoetab kat ale anyorchinigei, amun nenyun nekiachame tinye age, amugulelinyun chang ng'wonindo, mapenzi ng'alek kikoek atindo. Oh.
Wow. Samuel Kibet, niko Chepkumia Tea Factory. Msalamie sana Regan Travels. Ako sawa na ako na talent kabisa. So far, how does he feel about industry ya music and what is your advice to upcoming artists?
So far the way I feel kwa music industry, siwezi sema vile nimeenda sana mimi. Sijaenda sana. Lakini sasa bado najituma at least. Siwezi, kwa ma upcoming artist bado mi ni upcoming. Sijaenda sana. So kwa wenzangu pia naambia tuzidi kujituma. Content ikikuja kuja hivi, andika ngoma, andika mahali, practice, sawazisha sauti ikuwe sawa. Pia unajua support ni ngumu sana, lakini jaribu milioni yote, we piga hustle kidogo, ukipata kidogo pia. Kuna ule producer ukipata hivi, kama mi najua producer Tuwei. Huyo producer ni wa nguvu sana, ni mtu mwenye hata anaweza kuambia, akielewa situation yako anakufanyia ngoma free. Saa usi give up, najua vile hata mi situation challenges ni mingi. Lakini najituma vibaya sana nikijua siku moja nitakuwa on top.
Yeah. So umesema challenges ni mingi. Kama wewe, challenges gani unapitia na probably what are you doing to overcome them?
Okay, challenges mi napitia, mainly I can say the fund. Ile capital ya kuanza muziki. Naweza kuwa na content ile safi sana, lakini nikikaa hivi, hapo mbeleni kwanza nikikaa hivi, nataka nitoe ngoma, lakini ile pesa hata 3000 kupata peke yake kwenda studio inakuwa ngori sana. So vitu kama ilikuwa na hustle na hustle, unaweza hustle hata karibu mwezi mmoja kupata hiyo 3000 umetoa hiyo video ya audio. Lakini video inatakikana na ambayo ni video inaongelea 7000 kwenda juu. Hiyo ni quality video. Juu pia ukitoa 5000 na ngoma ni mzuri, itakuwa imeharibu, unaona? Like unatoa ngoma audio mzuri, unaenda kufanya video ni low quality, hiyo ngoma haitaenda. So kama hiyo inataka song that is so quality. Na kama kuna mtu najuanga anatoanga quality videos, inakuanga according to me ni Cheru, kuna Mursik, na kuna Festo.
So like for you now so far, as in umeweza kujisimamia for any song ama bado una struggle ama ule msee alikusupport bado amekushikilia?
For me bado na struggles na pia ule msee mwenye amenishikilia, bado amenishikilia shikilia, hajaniachilia bado, bado ananisaidia. Lakini pia bado nahitaji support kabisa.
So support gani kabisa unahitaji?
Support, unajua pia ule mtu ako na familia ni mtu ako na familia. Si unajua pia huwezi sema eti, oh, unajua mtu akiamua kusaidia pia, kwingine unajisaidia.
Yeah.
So siwezi sema vile Amenisaidia na nashukuru sana. Kama si hata hii ngoma, sidhani kama ingekuwa imeniweka mahali kama hapa.
So like support unataka kwa kama sisi sasa mafans, ni support gani unataka?
Support, kuna ngoma pia napangia. So ingekuwa ni vizuri juu mimi najua audio, kuna producer amejitolea kunisaidia. Huyo producer ni producer 2A. Sasa na amekuwa akinifanyia mangoma na akiniambia ukipata tu content kimbia studio. So far sijaenda lakini niko na content. Sasa the only thing I need ni money for video.
So maybe like najua saizi kuna watu wengi sana because wamesikia sauti yako, wameona bidii uko nayo. So probably labda 'cause watu wengi sana mtu anasema nataka nikushutie video, nataka nikulipie audio na video, so mtu yote mwenye ako na nia ya kukusupport na anataka kukusupport atakupata aje?
Mtu atanisupport na kunipata, njia ya kunipata.
Yes.
Hapo pia ni kwa pale TikTok, akini DM, juu nimeweka tu kila mtu anaweza ni text mimi. Akini text na niambie, "Hey Regan, naona kazi unafanya ni mzuri, naweza kusupport." Hapo mimi ndachangamka nimshtue pia. Juu huwa naonanga, naona people who text me at the end of the day. So lazima nitapitia hapo na nimtumie namba yangu ama nitumie yake, then tu DM WhatsApp.
Na watu wako TikTok, wako social media na wanataka kukusupport?
Pia naweza wapatia namba yangu hapa.
Yeah, unaweza wapatia.
Namba yangu ni 0728 745 946.
07?
0728 745 946.
Hiyo ndio namba yako.
Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Okay.
Hadi WhatsApp.
Alright. Kuna Kiprono Keitany, niko huku Emining, msalamie sana. He has a bright future with his talent. Msalamie sana na umuulize ni msanii mgani anamtambua sana kwa secular ya Wakale and why.
According to me, wasanii wengi ama wasanii wenye wamekuwa wote wameshakuwa celeb, nawatambua wote, lakini pia mi msanii natambua vibaya sana, siwezi danganya, ni Zona. Natambua huyu jamaa vibaya sana.
Mbona unamtambua hivyo?
Zona, unajua, Zona nilikuwa nasikia Zona ni mtu pia, according to vile mimi niliona situation kwa TikTok, kuanzia vile amegrow through YouTube nini nini, ni mtu mwenye amestruggle, hakufika hapo peke yake. I think alipata support kwingine kwingine, lakini amejituma. Na pia content. Kuna ngoma ingine waliimbanga na jamaa anaitwa Aso Last Born. Ngoma yenyewe sijui vile inaenda, sijashika, lakini hiyo ngoma ilipatanga over 2 million ama iko almost 2 million views.
Wow.
Na unaona siku hiyo alikuwa bado mdogo hivi. Na pia juzi tumekuwa show fulani pale Rute Movement. Nilikuja kuangalia Zona ni jamaa mwenye mashabiki wanampenda vibaya sana. Yaani ukijaribu kucompare na wasanii wengine, Zona ako juu vibaya. Like kuna vile wanampenda tu sana.
So huyo ndio mentor. Nani ni mentor wako sasa?
Mentor wangu, mi siwezi sema ni mentor, mi tu huwa napenda kufanya kazi yangu tu kivyangu. Siwezi sema niko na mentor.
Okay. Aya, Ocampo, msalamie sana. Msalamie sana Regan Travels na mwambie ako sawa, ajitahidi na atafika far. So far ameitwa shows ama what's the plan?
So far sijaitwa, so far kuna show yenye inakuja inaitwa Cross Culture. Hiyo ni ya MC Matata. So far hiyo ni kesho. Probably ni kesho. Sasa nikiwa hapa Nairobi bado nafaa nitafute fare ya kurudi nyumbani. Niende pia nijipange kesho nikuje at least nionyeshe fans what I got.
Yeah. Okay. Elvis, msalamie sana Regan Travels na mwambie ako sawa, ajitahidi na atafika mbali. Kwa ladies artist, secular artist, ni nani ungeweza penda kufanya collabo na yeye and why?
Kwa ladies? Vicky Brilliance.
Mbona Vicky Brilliance?
Vicky Brilliance according vile nimeona, ni mtu mwenye ako na, nitakwambia aje, ni mtu mwenye ako na talent ingine, ako na content ingine ya juu sana. Na pia ningependa kufanya collabo na mtu kaa yeye. Pia kuna huyu anaitwa Smart Lady. Pia anaimba fiti sana. So the more tunaendelea kuwa kwa kazi ya music industry, lakini si unajua pia ndio ufanye collabo na watu kaa hawa, si kitu tu unaenda hivi na unaambia collabo. Money talks.
Okay.
Yeah.
Aya, Sharon, msalamie sana Regan Travels, muulize kama ako na mtu ama ako single. Otherwise, endelea tu kutuimbia nyimbo za heartbreak juu unataka kutumaliza kabisa.
Hapo kwa kuwa na mtu, I think it will be best if I won't answer.
Yeah, as in, unataka to skip?
Yeah, just skip that part.
Okay.
Yeah.
Aya, kuna Purity, msalimie sana Regan Travels please. Anaweza niimbia hiyo song yake ya mapenzi? At first I thought ni song ya Zona, just realized iliimbwa na Regan Travels. Keep going. Najua umeingia tu industry but your future is bright. Utafika far sana.
Hiyo ngoma vile nilitoa kwanza na nikapost. The moment ilianza kwenda viral, people were like, hawakuwa wanajua kwanza wimbo ni yangu. It was like before waone video, juu ukipost mtu na ukitaka kuuse the sound, you will see the original one.
Yeah.
But seeing the original one, sio Zona, ni mimi. So hapo ndo watu wakaanza kujua kumbe ngoma ni ya Regan Travels. Hapo ndo wakaanza kwenda YouTube. Song yenyewe ilikuwa na 3K followers, ilikuwa na 3K views. But at the moment sasa vile tumeona iko 19K views, kumaanisha imeanza kukimbia speed fulani. Na hiyo nafurahia sana. So hiyo wimbo ndio imeniinua kidogo. Na pia watu wananiambia fanya collabo na Zona na Toby. Lakini si unajua pia nilikwambia nifanye collabo na watu kawa, pesa ndio inaongea.
Yeah, Tunataka ututolee song ingine heartbreak kwanza. Usikae, usinyamaze tena. Unajua industry haitaki pia unakuja alafu unapotea.
Ni hivyo.
Tunataka back to back, ukuwe consistent. So mafans unawaambia aje?
Mafans nawaambia hiyo wimbo nimewatolea na Billion ilikuwa ya mapenzi. Bado hiyo iwapatie at least mchangamke na hiyo kiasi kiasi. Niko na content safi inakuja, siwezi waambia ni lini but I'll just surprise you.
Aya, kuna Meshack, msalimie sana Regan Travels, kijana ako na talent na atafika mbali. We are very ready to support him kabisa. Ako na manager ama?
Upande wa manager, kuna huyu mwenye anaitwa producer Tuwei. Hajanimanage vile lakini amenisaidia. Seemingly anakaa kama manager. Na kuna huyu jamaa anaitwa Gian. Wamekaa naye pamoja hivi hivi, wamenisaidia vibaya sana. Somehow they seem to be like my managers.
Okay. Aya, Gladys, msalimie sana Regan Travels, muulize sisi kama mafans tunaweza msupport aje, aki asituangushe. Ako sawa sana, napenda voice yake, talent ako nayo 100%.
Vile wanaweza nisupport. Hata wakinitumia kitu kidogo kwa namba nini nini, I'll appreciate. Na pia I'll use it to make more content.
Hiyo namba nini nini ni gani?
Ni 0728 745 946.
Inaleta jina nani?
Regan Kipruto.
Oh, wow. Ati 07?
28 745 946.
946.
Yeah.
So Regan, because of time, ni nini una feel like kuambia mafans wako since nimekuita studio, like, I want you to talk to your fans. Hiyo ndio kamera na unaweza waambia pia wakutumie float. Kesho uko na event LD na huna fare.
By the way.
Yeah.
Yeah. My fans nawaambia sana nawapenda sana. Hiyo wimbo niliwatolea juzi, sikutarajia itaenda viral hivyo. Vile imeenda, imeniweka juu na nashukuru sana kwa sababu kama ingekuwa ni nyinyi, singekuwa nimefika mahali hapo. At least mmeshare, mmeuse the sound, imefika 9.2K. Pale TikTok nimegrow vibaya sana ambayo sio mbaya, na appreciate. Na pia nawaambia I'm planning for something good inakuja soon. Lakini I need your support. Mainly naweza waambia kuwa for your support, like, inadependia hapo sana. You can support me kwa sababu hata kesho niko na show pale Cross Culture. The host ni MC Matata. Yeah, like nilikuwa nimewaambia before, I need something like fare. Ukinitumanisha anything from 0728 745 946. Nitashukuru sana.
Wow, amazing. Yeah. Salamu unasalamia kina nani?
Salamu nataka kusalamia producer wangu Tuwei. Naambia nashukuru sana umenisaidia. Nataka kusalamia beshte yangu Gian. Nataka kusalamia pia ambaye ni mwenye alinileta dunia hii kwa uwezo wa Mungu ambaye ni mama yangu.
Wow.
Ambaye namwambia nampenda sana. Na pia kuna sasa mwenye amekuwa kama babangu tangu utotoni. Huyo ndugu ya mamangu anaitwa Titus Meli. Namwambia shukran sana, Mungu akujalie na akuzidie. Pia kuna mabeshte wangu, some of them, kuna mwenye anaitwa Timothy Kipruto, Calvin, kuna mwenye anaitwa Abi, kuna mwenye anaitwa Cheruto, nawagotea sana. Kuna mwenye anaitwa Ovelia, Cosmas, nawagotea vibaya sana, mzidi kunisupport. Na wengine sijawataja kwa sababu ya muda, nawaambia tu mniendelee kunisupport. Akina Edwin, kina Limo, muendelee kunisupport tu vibaya juu kila wakati mkiniambia Regan umeimba fiti, mnanipea motisha kila wakati ya kuweza kutafuta content zingine na kufanya ngoma poa.
Wow, amazing. Yeah. So chitab Kalenjin kokere eng studio eng betutab rani ko kakimite ak Regan Travels. Any support yenye mnaweza msaidia. Ndiye ameanza tu juzi, hata hajamaliza like 4 months kwa industry, but mnaona ako na bidii.
Ako na talent na anajituma kujituma. So sisi kama mafans pia kesome kityongon ongetestai kesupporten tienik chok, ongekochi support either through supporting them on social media, even a comment of encouragement, a word of encouragement, anan even isharen their YouTube channels koityi biik chechang, ko that way ko kaisupporten ako kaiappreciaten msanii. Kora mara imite yo ak ikase tesupporten Regan, amesema ako na video ana work on it, challenge imekuwa ni finance, na unataka kumbless maybe to sponsor the video, this is the number, 0728 745 946, 0728 745 946. Hiyo ndio namba yake. Anything that you can, we appreciate. So far so good. Amache alenjok thank you so much, because one thing I love about you fans, osupporteni kabisa tienik. Mami tienindet ne kiahosten in this show na life yake haikuchange. So amache alenjok thank you so much. May God bless you. Ongetestai kesupporten tienik chok, mashow tujitokeze. Kesho Korom Festival is happening. Tutajaja kwa wingi. Lazima we make it happen. Otherwise, after this, kebendi kenyoru performance kobun tienik chok. That is Regan Travels ak Chesoni Superstar. See you in a bit.